Waislamu wengi leo wanakataa kifo cha Yesu, wanakataa kifo cha Yesu, lakini ukweli ni kwamba kukataa kifo cha Yesu ni kukataa imani ya kweli. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, tuweze kusikiliza kile ambacho shehe hapa anaweza kukielezea, ni hicho tutakithibitisha katika maandiko na katika Qur'an. Tuanze na hiyo, tumsikilize kidogo.
Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikufa na kufufuka mpaka sasa hizi kwa muda wa zaidi ya miaka 2 nafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ni Myahudi. Huyu mtu ni kizazi cha Kiyahudi. Huyu mtu ameghadhabikiwa na Allah tabaraka wa taala. Kama wewe ni Muislamu unanisikiliza kwa muda mrefu, Nabii Ilyas au Ustazi Hamza, kama Nabii Ilyas alinakuudhi au Ustazi Hamza, na kufundisha kutoka katika Qur'an kwamba Isa bin Maryam alikufa pale msalabani na akazikwa na akafufuka. Kama hujaamini maneno haya, wewe mfuasi wa Qur'an, hii Qur'ani inakukana na inakukataa.
Aya, sasa baada ya kuwa na hapo kile ambacho yeye ameweza kukizungumzia ni kweli kwamba wengi huwa wanatumia katika sura ya 4 mstari wa 157. Hii aya ngoja tusome kidogo. Hii aya ndio inayoonekana kuweza kupotosha wengi ambao wanatumia hii aya. Hii aya ngoja tuisome hapo uone utofauti ambapo upo. Inasema baada ya udhu billahi min shaitani rajim, inasema na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Kwa hiyo hii aya inasema babaishiwa, lakini hii aya haisemi hakufa, haisemi hakufa. Tunakwenda kuangalia katika 3:55 Qur'an tuone ya kwamba ni kauli ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amekwisha kusema hapo. Na hapo katika hiyo aya tutatumia Qur'an tafsiri mbili, na tukitumia hizo basi baadaye tutaweza kurudi katika Injili ambayo kwa mujibu wa Qur'an tunaikubali Injili tunakubali Injili ya Isa. Sasa tusome hapo katika 3:55. Hapa ninaanza na tafsiri ya Farsi alafu nitasoma Qur'an. Vile vile hapa inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa. Hapa ni Mwenyezi Mungu amesema, ewe Isa, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Kwa hiyo katika hii 3:55 katika tafsiri ya Farsi ametumia neno nitakutimizia muda wako wa kuishi. Ngoja tuone katika Qur'an. Na hapa tufuatiliane taratibu. Kuna vitu ambavyo nataka nikuonyeshe vitakavyokuwa vinathibitisha kifo cha Isa, kifo cha Isa. Tunaisoma katika tafsiri ya Barwan 3:55 hiyo hiyo. Inasema hivi, nitaisoma baada pia ya udhu billahi min shaitani rajim. Nasoma hapa. Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Hiki ndicho ambacho Allah alisema, ini mutawafika wala fiyuka ilayya. Asa nitakufisha. Kufisha kunaanza alafu kunafata kuinuliwa kwake. Sasa tutatumia hiki huku kwenye kitabu cha kwenye tafsiri ya Farsi ametuelezea, anasema nitakukamilishia muda wako wa kuishi. Katika 3:55 hiyo hiyo katika Barwani anasema nitakufisha. Sasa ninaomba tuweze kutumia tena Qur'ani bado itupe tafsiri ya haya maneno mawili, kama ni kufa kweli au wakati mwingine watu wengine wanatumia kama ni kusinzia. Ni kweli kuna wakati ambapo inasemea kusinzia kama kufishwa, lakini au kulazwa kitandani usingizi. Lakini hii aya haizungumzii hivyo. Tawafa imetafsiriwa si kwamba ni kulala hapo kusinzia, hapana, kwa sababu amesema baada ya kufishwa ndipo nitakapokuinua.
Nitakapokuinua. Sasa ninaomba tuanze kusoma kwanza katika Qur'an 2 Surat Barak, Surat Bakara aya yake ni ya 234. Tuisome hapo. Tuisome hapo. Inasema hivi, na wale wanaofishwa, hapa tunaambatana na hii tafsiri ya Balwan. Anasema na wale wanaofishwa, wanaokufa. Kwa hiyo kufa ni kufishwa ni kufa, wanaokufa miongoni mwenu na kuacha wake. Kwa hiyo hao watu wanaofishwa wanakufa. Tunamaliza katika tafsiri hii ya kwamba kufisha, pale Mwenyezi Mungu aliposema nitakufisha, kwa hiyo nitakuua. Hiyo ni tafsiri ya kwanza katika Balwan. Alafu tafsiri ya pili nao kwa kutuambia nitakukamilishia muda wako wa kuishi. Hata hapo inabidi tuweze kujihoji kama ni kulazwa au kusinzia, angekamilishiwaje muda kwa kusinzia? Kwa hiyo hapa anakuja kuonyesha tafsiri yake, maana yake ni nini. Twende katika kitabu katika sura nyingine, katika sura ya 10 aya yake ni ya 11. Tusome hapo pamoja. Anasema hivi, na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi upesi shari na wanayojitimizia iwafike kama wanavyojihimizia kuletewa heri, bila shaka wangalitimiziwa muda wao, wangalitimiziwa muda wao, wangalitimiziwa muda wao mara moja wakajifiria mbali. Kwa hiyo kukamilishiwa muda ni kujifiria kufa, wangekamilishiwa muda wao wakafa. Kwa hivyo Qur'ani inakiri kifo cha Yesu. Sasa ninaomba tuweze kumalizia na kitabu cha Biblia kwanza. Kitabu cha Biblia tusome tu aya chache ambazo zinathibitisha kifo cha Yesu. Kwanza tunaweza tukachukua kitabu cha Marko, kitabu cha Marko katika Injili, ambapo baada ya kuwa katika msalaba, najua kitu kimoja ambacho ni dhahiri ya kwamba ukisoma katika Qur'an 7:157 hakuwa anajua kusoma wala kuandika Mtume Muhammad, lakini pamoja na hivyo tunakuja kuambiwa kwamba katika Injili sasa vitabu hivi vilikuwa vipo tayari. Kwa hivyo wangesoma huenda angekuwa amekusha kujua. Wale wako sasa hivi, wale ambao wapo na wanajua kusoma, walitakiwa wawe wamekusha kuvisoma hivi vitabu na kujua ya kwamba kumbe Nabii Isa alikufa. Kwa sababu katika kusema alibabaishiwa ni mtu anasema, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema nitakufisha. Unaona eh? Nitakufisha. Sasa tunasoma hiyo Marko mara moja tu hapo kidogo. Marko, tusome Marko kwanza. Marko sura yake ni ya 15. Tusome hapo pamoja pia. Marko 15. Aya, anasema hivi, tutaanza mstari wa 30 tutasoma mpaka 31. Jiponye nafsi, anaambiwa aliyepo msalabani, jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Anayeambiwa ni yule yuko msalabani. Lakini 31 anasema kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao wakisema, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. 32 anasema Kristo mfalme wa Israeli ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini. Kwa hivyo yule aliyekuwepo pale katika msalaba alikuwa ni Kristo. Sasa inawezekana hii inaonekana kama vile alibabaishwa. Basi twende kwenye maneno yake mwenyewe. Twende katika maneno yake mwenyewe kwanza katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Katika Luka 24:44 tunaanzia hapo tu haraka haraka tunashuka chini hapo. Anasema hivi, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa. Unaona eh? Hapo inabidi tuweze kuangalia Injili hapo. Sasa tunaweza tukasema katika Marko labda waliosema Kristo ashuke msalabani walibabaishiwa, lakini Kristo anasema mwenyewe akiwa bado yuko hai, akiwa yuko hai. Hapa ni baada ya ufufuo wake, anawaambia hii ilikuwa ni dhahiri. Ilikuwa ni dhahiri. Anasema ndipo akawafunulia maandiko 46, anasema akawaambia ndivyo ilivyoandikwa katika kwamba Kristo atateswa. Hicho ni kitu cha kwanza, atateswa mwenyewe kabisa. Alafu ya pili anasema na kufufuliwa siku ya tatu. Kwa hiyo baada ya kuteswa atakufa, kisha atafufuka.
Hiyo ndio ambayo Injili imekwisha kusema. Sasa anasema hayo yamenenwa katika kitabu vya kale, katika Taurati na katika manabii. Nabii mmojawapo tunaweza tukasema katika Isaya. Isaya alikuwa amekwisha kutabiri. Unajua kuna wale wakitumia aya ya hiyo ya sura ya 4 mstari wa 157 wanasema ya kwamba Mungu atambadilisha. Na hapa naomba uweze kunisikiliza kidogo. Mungu atabadilisha. Mungu hawezi kukubali mtoto wake, mtumishi wake, mtumwa wake aweze kupatwa na mabaya. Na nitakuja kukuthibitishia kama ingekuwa ni hivyo hata Muhammad asingeweza kupatwa na mabaya kadhaa ambayo tunakwenda kuyaona hata hapo mbele. Hapo mbele unakuja kukuta hapo. Sasa tuende katika kitabu cha Isaya. Isaya kidogo, alafu nitakuonyesha baadhi ya mabaya mazito kama ambavyo kama ikiwa si mpango wa Mungu mtu hawezi kupatwa na mabaya. Tutaona. Some katika kitabu cha Isaya hapa, alafu baadaye nitakuonyesha hayo yanayosemwa katika hadithi. Katika hadithi tunasoma hapa sasa. Ninasoma Isaya 53 mstari wa 4, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Sasa huu ni unabii, na Yesu kule anasema ya kwamba manabii walikusha kutabiri kuhusu yeye. Katika Torati ilitabiriwa, ndio ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati 18, 15 na 18 vile vile inaeleza ya kwamba atainukiwa nabii na vitu kama hivyo. Lakini ukisoma katika hii Isaya anaelezea habari ya mtu ambaye atateswa, lakini vile vile anasema tulidhani ya kwamba amepigwa na Mungu. Mstari wa 5 anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Unaona, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyu ni Isaya anatoa unabii. Kwa hiyo unabii ulikuwa upo tayari kwa ajili ya Yesu kupata mateso yale na mwisho kufa, alafu baada ya kifo kufufuliwa. Ninakupa mfano mdogo Ngoja kupe mfano mdogo hapo, ndio tutakuja tukubaliane ya kwamba kuna mabaya mazito sana yalimpata hata Muhammad. Sasa kama ingekuwa kupatwa na mabaya si Mungu amepanga hivyo tu, ingekuwa kwamba si sahihi. Tunasoma katika kitabu hiki kinaitwa Ara la Maktum, tunasoma katika ukurasa wa 488. Ngoja tusome hapa kuonyesha kitu kimoja. Anasema hivi, hiki ni kipindi cha vita. Hiki ni kipindi cha vita. Kuna mambo kadhaa yalikuja yakapata watu. Unajua katika vita kuna mambo mengi, lakini kuna yale yalimpata Muhammad moja kwa moja. Sikiliza haya mambo. Kichwa kidogo katika hichi kitabu ukurasa anasema mwanzo wa kukusanyika kwa maswahaba pembezoni mwa Mtume baada ya kuwa amepatwa hayo majanga. Sasa sikiza, anasema hata walipofanya haraka kwenda baada ya kusikia sauti yake, yaani sauti ya Mtume, ili kumwahi asipatwe na madhara yoyote, walikuta tayari yameshatokea. Unaona eh? Na yakampata yale yaliyompata miongoni mwa majeraha, na watu 6 katika Answari wameuawa. Kwa hiyo alipatwa na majeraha. 489 inasema hivi, Mtume alituzungumzisha hali ya kuwa amepigwa mpaka vikazama vikuku viwili vya kofia ya vita katika shavu lake. Kwa hiyo kwenye shavu, wakati huu wa vita, kwenye shavu la Mtume Muhammad ya vilizama vikuku kutoka katika kofia vikazama katika shavu. Unaona? Nikaenda kwa Mtume ili niving'oe vikuku hivyo. Na Abu Ubaida akasema, nimekuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Abubakari, niachilie nimsaidie Mtume. Kwa hiyo Abubakari akaombwa amsaidie Mtume, asaidiwe kwa hayo magumu yaliyokutana nayo hapo. Kwa hivyo unaanza kuona katika 490 vile vile unakuta magumu yapo hapo, mpaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaanguka katika moja ya shimo, mashimo ambayo Abu Amir alikuwa akifanya vituko. Kwa hivyo alianguka hadi kwenye mashimo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yaliyakuta Mtume katika hivyo vita. Sasa kama ni kusema hakuwa na Mungu, ni kipi ambacho kitatufanya ya kwamba tuseme ya kwamba mtu kama Mungu alipanga kinaweza kutofautishwa kwa sababu tu basi Mungu anaweza akapindisha mabaya asimpate mtu wake. Ni kweli Mungu anaweza kupindisha, lakini pale ambapo yeye ameahidi au ameweka agano, hapo yeye ni mwaminifu, lazima atimize. Lazima atimize. Kwa hivyo kifo cha Yesu ni hakika kabisa kabisa, ni hakika kabisa kabisa. Qur'ani imekili na manabii wanakili na Injili inakili kifo cha Yesu. Yule ambaye anapinga, sikiliza hapo, na hata huyo anakuja kukuonyesha shehe hapo ya kwamba ni jambo ambalo kabisa kwanza halipo kwenye Uislamu. Uislamu wa sasa ni tofauti sana na Uislamu wa kale, ni tofauti sana kuanzia miaka ya kuanzia 2001. Hapo kuna kitu kilifanyika kikubwa sana katika history, na hapo ndipo ambapo vuguvugu lilianza la kwamba Yesu hakufa. Lakini Waislamu before, katika miaka ya nyuma, walikuwa wakithibitisha kifo cha Yesu ni hakika. Ndio maana hakuna aya katika Qur'an nzima, katika sura zote 114 inayosema hakufa Yesu au Nabii Isa hakufa. Hiyo aya haipo Qur'an nzima. Lakini kile kinachokuja kufanya ni hapo na hapo kukosea, kusema kifo cha Yesu hakikutokea, kwanza ni kumfanya Mungu kuwa muongo na kusema ya kwamba hapo hakuna uzima kabisa, hakuna uzima kiize. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na akaweze kutupatia wepesi na kujua ya kwamba ukweli ni upi.
Kwa hivyo kila anayekataa ajue ana ghadhabu za Allah na ana laana za Mwenyezi Mungu, na yeye ana laana za Kiyahudi. Ile walakin shubiha lahum, kwamba ni kwamba tafsiri yake kwamba ni Yuda Iskarioti ndiye aliyebadilishwa sura yake akamfanana Yesu Kristo. Wayahudi wakamtundika mwanafunzi wa Yesu Kristo, hawakumtundika Yesu mwenyewe. Ndio tafsiri ya walakin shubiha lahum. Mmeipata wapi nyie kama sio Uyahudi, kama mjafundishwa na Wayahudi, kama sio kufuata kauli za Wayahudi, kufuru za Wayahudi alizozungumza Mwenyezi Mungu, wabikufrihim, kwa kufuru zao na kauli zao. Leo Waislamu dunia nzima tunafuata kauli za Kiyahudi, tunawafuata, tumekuwa wafuasi wa Wayahudi kwa kufuru, kwa ghadhabu walizoghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Eti walakin shubiha lahum, eti ni aliyetundikwa sio Yesu, sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hata hadithi dhaifu. Haya maneno mmeyapata wapi? Waislamu tunafuata Qur'ani na Sunna. Hadithi hata dhaifu inayoonyesha kwamba aliyetundikwa sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hadithi hata dhaifu. Mmepata wapi haya maneno ndugu zanguni nyinyi Waislamu?